Mwanahaz Bilioni katika maswali magumu ambayo Alikiba amepigwa kutokea Rock City, na azungumzia Mwanza, na alizungumzia jiji ambalo limejaa miamba, jiji la Mwanza, wakati akiwa anaendelea na tour yake. Miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuweza kuulizwa swali basi likawa ni swali gumu, basi ni Alikiba. Na of course miongoni mwa watu ambao walifanikiwa pia kuweza kumuuliza swali Alikiba ambalo watu wengi liliwapa kidogo kushibisha kile ambacho walikuwa wanatamani ujifahamu zaidi kuhusiana na Alikiba kumsign RichMavoko. Of course alikuwa ni mtangazaji ambaye aliulizwa swali hilo, ambaye aliweza kumpachika Alikiba swali hilo kuhitaji kufahamu tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Alikiba anaenda kumsign RichMavoko zina ukweli wowote? Eti King, hivi ni kweli RichMavoko tayari umemsign ndani ya KingsMusic? Maana tumesikia tetesi hizo na tayari tunamuona kwenye tour mojawapo ya KingsMusic. Alikiba wakati anajibu swali hili alifunguka kwa kuanza kuelezea kidogo mambo mengine, na baadaye akaja kwenye pointi ambayo Mwana Harris Bilioni alikuwa pia anatamani kuweza kutambua kama kweli basi itakuwa ni hivyo. Miongoni mwa kitu ambacho Alikiba alikizungumza ni kuweka wazi kabisa juu ya RichMavoko kwa sehemu ya KingsMusic. Alikiba kwa upande wake yeye hakuthibitisha ya kwamba RichMavoko amesainiwa rasmi ndani ya KingsMusic. Alikiba alichokijibu alisema RichMavoko ni sehemu mojawapo ya watu ambao wameshiriki kwenye tour yake ya KingsMusic, yaani tour ya The Only One King, ambapo ile ni tour iliyoandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya promotion ya album ambayo tayari imetoka. Na miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wa Alikiba aliamua kuviweka wazi kabisa ni kwamba yeye pamoja na RichMavoko ni watu ambao wana ukaribu wa hali ya juu. Sio watu ambao wameanza leo wala sio watu ambao walianza jana, ni watu ambao wana ukaribu wa hali ya juu. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiongea nao, yani wana maongezi ya hapa na pale, especially maongezi ya kibiashara kwenye kazi ya mziki. Wakati RichMavoko akiwa anaendelea na Billionaire Kid mara baada ya kuweza kujitoa ndani ya Wasafi, na wakati Alikiba akiwa anaendelea na KingsMusic tokea ameianzisha up to this time around, basi kumekuwa na mazungumzo ya hapa na pale baina yao wote wawili. Lakini ikumbukwe RichMavoko akiwa ni mtu wa Billionaire Kid ambayo haijasaini msanii yoyote, na Alikiba akiwa ni mtu wa KingsMusic ambaye amesaini wasanii wake, basi kumekuwa na mazungumzo ambayo amekuwa akiendelea baina yao. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nitaendelea kusogeza karibia na kile ambacho mimi nitakuwa nimekipokea, na nitakuwa nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha ninakuweka karibia na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Mimi wacha nikuweke na moja kati ya matukio ambayo yaliwahi kujitokeza ya KingsMusic, tukapata nafasi ya kuweza kupata airtime ya kumwona mrembo ambaye alipata kuhudhuria pia kwenye tukio la KingsMusic. Hebu isikilize pia hii exclusive interview mwanzo hadi mwisho.
Of course nimekutana na Dayna Nyenze.
Oh, yeah.
Umependeza sana Dayna.
Asante.
Kipi hasa ambacho kimekukuta leo kuwepo hapa Serena Hotel kwenye usiku wa uzinduzi ama wa listening party ya album ya Alikiba?
Kwanza ni siku kubwa naamini kwa Alikiba na kwa mziki wetu wa Tanzania na East Africa kwa ujumla, na ni moja kati ya mashabiki wa Alikiba, napenda kazi anazofanya, so nilipopata invitation I was like yeah.
Labda kwenye album ya Alikiba hujapata mwaliko wote wa kufanya ngoma na Alikiba, labda Dayna?
Nafikiri mpaka sasa hivi sijajua track list ziko ni nyimbo gani na nyimbo gani, lakini hatukufanya chochote, but inshallah next time tutafanya. Yeah.
Kwa Dayna labda tutegemee nini hasa, kwa sababu watu wengi wafahamu ukaribu wako na Alikiba, labda unaweza ukashare na sisi kidogo Alikiba ambavyo umeanza kuhook up mpaka leo tunakuona hapa.
Sijawahi, siwezi kusema tuna ukaribu ule deep sana sana sana, lakini ni kakaangu, naamini kiumri hata kisanaa pia, kwa sababu ni msanii mkubwa, msanii mzuri, ana kipaji kikubwa. So kwa mimi hata kuwa invited hapa, ya najiona ni bahati, kwa sababu angeweza tu akaacha asinialike. So mimi I'm happy kuwa hapa, ijalishi tuna ukaribu kiasi gani, lakini ni mtu ambaye napenda anachokifanya sana.
Nilikutana na comment nyingi baada ya Dayna kuachia Elo na Davido. Watu wakasema mbona sasa kama Dayna amelala sasa baada ya Elo ni kama ameridhika na muziki sasa hivi.
Hapana, si kulizika. Mimi naamini kitu kizuri au kitu kikubwa vinahitaji maandalizi, hautakiwi kukurupuka, kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na uwezo wa kuingia studio nikarekodi asubuhi na mchana nikatoa nyimbo, lakini si bora kutoa tu nyimbo, natakiwa utoe nyimbo yenye mipangilio. So kuna vitu vingine nakuwa navipika ambavyo naamini ni vikubwa zaidi, inshallah vitakuja vikikamilika.
Sawa, Dayna, nikurudishe hapo hapo kwenye swala la kufanya kazi na Davido. Baada ya kufanya kazi na Davido katokea comment nyingi sana, watu wakawa wanadisi bwana, mbona ngoma amefanya Dayna na Davido lakini haijaenda, na design fulani ilikuonekana kama umekudisappoint. Kwanza ile unalizungumziaje na una mtazamo gani kwa Watanzania ambao hawaamini kwenye vipaji vyao vya ndani?
Kwanza mimi sijawahi kuwa disappointed na comment au maono ya mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaja akakwambia Dayna wewe mkali sana kuliko hata Rihanna, Dayna wewe mkali sana kuliko nini. So anaweza akakupanga, anaweza akakwambia kwa sababu ni kile kitu ambacho yeye anakiamini.
Anakupanga.
So na unapoachia kazi kuna mapokeo. Okay, naweza kusema hivi, wimbo mzuri unategemea na sikio la msikilizaji. Kwa hiyo huwezi kujaji, inawezekana sikio lako limesikia hivyo, lakini mi binafsi nashukuru iliponifikisha na nashukuru kupata nafasi ya kufanya kazi na Davido na nashukuru kuiachia kwa sababu naamini nimewastua au kuwaaminisha Watanzania wengi hasa watoto wa kike kwamba kila kitu kinawezekana. Yes.
Sawa, na turudi hapo hapo kwenye swala la kufanya music. Tanzania tunao mastaa wengi sana, na tukizungumza wasanii wakubwa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia na Harmonize. Sasa hivi Harmonize yuko nchini Marekani anaendelea kufanya show. Ukiwa kama Dayna Nyange, msanii wa kike uko kwenye industry, lakini pia unamtazama Harmonize, mtu kama ambaye tayari ameshafanikiwa kwa kiasi fulani kwenye muziki. Hii unaizungumziaje kwanza tour ya Harmonize, japokuwa kuna watu wana design fulani kama wana clash hivi kwamba afanye chochote. Ukiwa kama msanii wa Kitanzania kwa alichokifanya Harmonize, kwanza unamwambia?
Mi naamini kila mmoja ana ndoto zake na kila mmoja tuseme tu ana ndoto zake, kwa sababu kitendo cha Harmonize kwenda Marekani, mimi nishaenda Marekani sio zaidi ya mara moja, naenda narudi, naenda narudi, naenda narudi, lakini nimewahi kufanya kuwa host tu kwamba naenda kuhost show, sijawahi kufanya show. It doesn't matter hata kama kaenda wakaingia watu wawili, kajaribu na kafanya, na kule ni ugenini, lakini ukiangalia kuna kazi zingine anafanya zinaenda vizuri. So me I think watu waache kujaji na kuwa disappoint watu wanapotaka kujaribu kufanya vitu vikubwa. Hivi hivi watu walikebea, nani alitegemea leo muziki wa Nigeria utakuwa unafahamika dunia nzima? Wangekuwa nitakiwa ni kusapotiana. Kama ameenda vile kafanya kikubwa, kwanza uthubutu wa kufanya. Hajaenda nanili, hajaenda wapi huko Mtandaimba, hajaenda sijui wapi, kaenda Marekani nje, anakutana na Watanzania wachache, watu wanaoishi kule ni wengi na ushindani wa kule ni mkubwa. So I think anajitahidi, anafanya vizuri sana. Yeah.
Na umetoa EP, so album tutarajie lini kutoa?
Album bado, ila siwezi sema sana kuhusu album, but bado kwa sasa hivi watu waendelee kuenjoy na EP. Yeah.
Umesema umewahi kufika Marekani lakini pia ulienda kwa ajili ya kuhost show na sio kwa ajili ya kufanya show. Hivi muziki wetu umepenya kule Marekani kweli, Dayna?
Kipindi kile naenda kweli ilikuwa ni kazi kusikia sana mziki, labda uende kwenye club za African ambao nyingi nilikuwa nakuta wa Nigeria. Unajua wa Nigeria wako kila sehemu. So na wa Nigeria wanapeana support sana. So ulikuwa unasikia lakini bado. Yaani kuna muda mwingine hadi unaenda kuongea na DJ kwa sababu kuna kama that time nilikaa muda mrefu, DJs wengine nilikuwa nawajua. Kwa kuna baadhi ya nyimbo utazisikia, zingine una request. Lakini sasa hivi najua ni tofauti kwa sababu watu wanapoona mziki wa Afrika unaenda vizuri wanaanza kuchimbua. Kama huku Nigeria umeenda vizuri, hebu tuangalie Kenya, Uganda, Tanzania kuna kitu gani. So naamini kama inatusaidia pia kututengenezea njia nzuri.
Sawa, nikurudishe kwenye muziki. Wewe ni moja kati ya msanii ambaye ni wa kitambo na umefanya makubwa sana kwenye game yetu ya Bongo Flava. Tunaye Zuchu na tunaye Nandy. Zuchu amekuwa ameingia kwenye zile tuzo za Afrima. Labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Zuchu sasa hivi? Na ameonekana kwa muda mfupi tu.
Siwezi kumwambia Zuchu tu peke yake kwa sababu kuna Nandy, kuna Zuchu, kuna Rosary Nafikiri hao ni wanawake ambao sidhani kama kuna wengine ambao mimi nimewaona wamefanya vizuri. So tunachotakiwa ni kuwa support wa Tanzania kwa nafasi yake bila kuchagua nani nani. Mimi I'm happy hata yani nitakuwa na furaha nikiwaona wameshinda wote, japo itakuwa ngumu kwa sababu wengine wanashindanishwa kwenye vipengele kimoja. Kwa sababu akishinda nani, tumeshinda Tanzania, akishinda Zuchu ni Tanzania, akishinda Rosa Ree ni Tanzania pia. So mimi nawaombea wote. Yani kama neno la kuambia ni kwamba ni wakati wa kuona matunda ya nguvu zao na juhudi zao, so wanatakiwa wapambane zaidi.
Ushafanya kazi na msanii mkubwa toka Nigeria, Tanzania unawishi kufanya kazi na msanii gani mkubwa?
Kuna baadhi nishaanza kuongea nao lakini siwezi kusema, lakini natamani marketing ya US sasa hivi, yani wakamata wale wa nje. Marekani, soko la Marekani ni gumu lakini ni zuri, japo linahitaji taratibu, sio kitu chepesi chepesi.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Nashukuru, asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.